Umeninyenyekesha Mungu wangu, umeniadabisha mimi. Nimekuwa mpole Mungu wangu, nimenyong'onyea. Kila nikikumbuka Mungu wangu, hatima ya maisha yangu. Kizingiti ni kifo Mungu wangu, nimekuabudu. Nimepata daraja takatifu, ninafurahia sana. Kuhubiri Injili, lakini masikini kama ndoto, vyote naviacha. Nimefunga nadhiri za maisha, ninafurahia sana. Nimekuwa mtawa, lakini masikini kama ndoto, kifo chanikuta.
Askofu Mkuu Francesco Beschi wa Jimbo kuu la Bergamo lililoko kaskazini mwa Italia anasikitika kusema kwamba Bergamo ni kati ya maeneo yaliyoathirika sana na virusi vya Corona. Mapadri na watawa wameendelea kuwa karibu na ndugu, jamaa na marafiki ya wale wote walioathirika kwa ugonjwa huu, lakini hata wao wamekumbwa na virusi hivi. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna zaidi ya mapadri 10 ambao tayari wamefariki dunia kutokana na virusi vya Corona. Hawa ni wale mapadri ambao wamekuwa mstari wa mbele katika huduma kwa waathirika wa virusi vya Corona kwa kuwapatia sakramenti. Kuna mapadri 20 ambao wamelazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi huko Bergamo. Hali inatisha sana kwa kila mtu. Kumbe watu wanapaswa kuwajibika barabara kwa kufuata itifaki ya mapambano dhidi ya virusi vya Corona, kwani ugonjwa huu si wa kufanyiwa mzaha hata kidogo, na wala si kutaka kuwaogofya watu. Jumatatu tarehe 16 Machi 2020, zaidi ya watu 300 walifariki dunia huko Bergamo kutokana na kushambuliwa na virusi vya Corona. Askofu Antonio Napoleoni wa Jimbo Katoliki la Cremona nchini Italia, aliyekuwa amelazwa kwa muda wa siku 10, Jumatatu tarehe 16 Machi 2020 aliruhusiwa kurejea tena jimboni mwake. Askofu Mkuu Francesco Beschi anasema hata katika kifo kanisa limeendelea kuonesha mshikamano wa dhati na watoto wake katika neno, sakramenti na huduma ya faraja. Hadi kufikia Alhamisi asubuhi tarehe 19 Machi 2020, idadi ya watu waliokuwa wameambukizwa kwa virusi vya Corona sehemu mbalimbali za dunia ilikuwa ni watu 198,178. Wagonjwa waliokwisha kufariki dunia ni 7954. Kardinali Gualtiero Bassetti, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Italia, katika waraka wake wa kichungaji kwa wakleri na watawa wote wanaotekeleza dhamana na utume wao nchini Italia, anapenda kuwapongeza kwa moyo wa dhati kabisa kwa uwepo wao wa karibu kwa wagonjwa, familia na watu walioathirika kutokana na virusi vya Corona.
Umeninyenyekesha Mungu wangu, umeniadabisha mimi. Nimekuwa mpole Mungu wangu, ninakutukuza. Kila nikikumbuka Mungu wangu, hatima ya maisha yangu. Kizingiti ni kifo Mungu wangu, ninakuabudu. Nina nyumba kubwa la fahari lenye kupendeza sana, mwenye heshima zote, lakini kama ndoto Mungu wangu, kifo chanisonga. Kiburi cha binadamu wote Mungu amekikomesha. Fumbo uliloweka linakupatia